Halo, habari yako?
Sema.
Mimi naitwa Mosiria.
Sema.
Mimi nimesimamia mazingira ya gatuzi la Nairobi.
Okay.
Wewe ndio una manage hii choo ya Kenya iko hapa Thika Road?
Sisi ndio tuna manage.
Hii choo, hizi troli zinawekwa ndani za mayai.
Wenyewe si wako hapo, wenyewe ndio wangefaa kuambiwa.
Wewe mwenyewe ndio umewaruhusu. Nani amewaruhusu waweke?
Hao ndio walituomba.
Waliomba waweke?
Eh.
Na wewe ukawakubalia?
Eh, tukawakubalia.
Hiyo ni haki kweli mbele ya Mungu? Naweka chakula, kitu ya chakula inakaa kwa choo mahali kinyesi iko na inzi na
But Sunday, Sunday niliwaongelesha na nikawaambia wazitoe. Juu niliwaambia kuna mtu alikuja na akasema vitu za trolley zisikuwe zinawekwa hapo.
Nilipata ujumbe kutoka kwa mwananchi wa Nairobi ambaye alikuja hapa kwa hii choo ambayo iko Thika Road ya Kenha. Akapata troli za mayai zimejazwa ndani za kuuza mayai, smokies, sausage, kebabs iko kwa choo ndani. Na hapo awali nilikuwa nimepeana warning, onyo kwa wale wanauza trolleys na mayai na smokies na kebabs na hizo chakula zote kwamba wasiweke kwa choo. Sasa nikasema nimetumiwa picha, wacha niende nijiconfirmie. Na nimekuja kweli, nimepata troli moja ndio iko hapa, zingine ziko nje zinategea wamalize kuuza wazilete hapa ndani. Kwa hivyo wananchi wa Nairobi, mnapokula chakula, angalia chakula unakula inatengenezewa wapi, imewekwa wapi. Hii ni troli, hii ni urinal. Ukiangalia hapa ni urinal mahali tunaenda haja ndogo, na hapo kando hapa ni choo. Next to it is a toilet. Hapa ndani kuna harufu, kuna inzi. Na hii troli kuna wale inzi wataingia ndani. Alafu kuna mwananchi atakula hiyo smoky, hiyo kebab. Kuna wale watazikula, alafu watu wanaumwa na tumbo, wanashindwa walitoa hapo ugonjwa, kumbe ugonjwa wametoa kwa choo. Serikali kuu na serikali ya kaunti inatumia pesa mingi sana katika kutibu wagonjwa katika hospitali zetu. Leo hii watu wanaumwa tumbo, ulcers, H. pylori, magonjwa mengi za tumbo zinatokana na hizi vyakula tunakula kwa street. And ndio tupunguze gharama ya serikali ya kutibu wagonjwa mahospitalini, lazima tuangalie mazingira yetu, usafi, tuzingatie usafi. Hapo kando wameweka matunda, ndizi ziko ndani, matunda zote ziko hapo ndani kwa hiyo choo ingine. Ndizi ziko hapa ndani na fruits. Na hii bado ni choo. Imagine this another choo na kuna uchafu ndani, zinawekwa ndani. Mandizi na matunda ambayo inauzwa hapa Thika Road. Alafu tukikuja kuwachukulia hatua, kuna ule anasema tunaharibu hustle ya mtu. Tunaharibu kazi ya mtu akiweka uchafu kwa choo. Hata nyinyi wenyewe, kila mtu anaumwa tumbo. Watu wako na shida za matumbo. Juu ya chakula tunakula mazingira chafu, inawekwa mahali pachafu. Watu wazingatie usafi. Is this fair?
No.
Hii ni haki kweli? Kwa hivyo wananchi wa Nairobi, ile magonjwa tuko nazo ni sisi tumejitakia, kwa sababu hatuangalii mahali tunanunua vyakula vyetu, mahali tunanunua zile vitu, mahali zinatengenezewa. Mwenye hapa tutamchukulia hatua, na wenye hizi trolley tutawachukulia hatua kisheria ili waweze kuwajibika, kwa sababu these are capital city. Hatuwezi kuwa sisi ndio tunafanya vitu ambazo hazifai kisheria.
Yenyewe kenye tumeona kwa sasa hatuwezi sema ni kitu yenye nafaa, ni jambo lenye nafaa mazee. Hakuna venye sisi wenyewe tunaweza kuwa hatuwajibiki na hatushughulikii afya yetu. Kama sasa saa hizi tunaweza sema kuna vyakula ama vifaa vyenye vinatumika kuuza vyakula vimepatikana ndani ya choo. Hiyo sema tu kweli haifai.
Mimi kama mkaaji wa hapa Nairobi, hakika nimesikitika sana kuona hii jambo ya leo, ambapo mimi mwenyewe ninaamka saa 10 nikielekea kazini kutafuta hiyo hela. Na hiyo hela ninapotafuta nakuja mahali hapa nikiwa na njaa, nasema acha ninunue hata hii mayai ama smocha ili nipunguzie njaa, nikifika kwa nyumba niweze nikakula. Lakini nimeshangaa sana hii sehemu ya Thika Road ambapo nimefika, nimeona, nimeshuhudia na macho yangu hii troli ya mayai iko hapa ndani, mahali choo iko, mahali watu wanashughulikia haja yao ndogo ama kubwa, pia matunda kama ndizi. Hakika tunasikitika sana.
Na umemkubalia wewe mwenye choo.
Unajali wananchi wa Nairobi ama wale customer wao?
Tunafanya hivi, wanaweka jioni, sio mchana.
Lakini sasa ni jioni. Hii si ni choo? Si ni choo?
Kazi imefungwa, kuna mtu anaenda.
Kwa hivyo it's okay ikae hivyo.
It is not okay.
It's not okay.
It is not.
It's unhygienic.
Yes.
It's not allowed. Kwa sababu kuna inzi itaingia kwa hii kitu itacheza cheza.
Okay.
Hiyo inzi zimetoka kwa choo, imeguzaguza hapo. Alafu tunakuwa na kipindupindu. Alafu tukikuja kuchukua hatua mnasema serikali haifanyi kazi.
Hapana, si tunasema.
Mimi nakuomba hivi kwa heshima. Hatuko hapa kushika. Matunda iko hapo next. Unajua kuna matunda pia iko hapo.
Ndio nimesikia.
Hizi vitu zote.
Hospitali niko na mgonjwa.
Okay, hizi vitu zote. Chakula, pole kwa hiyo. Pole. Hizi vitu zote zitolewe, wenyewe wachukue, waende wazioshe vizuri kama watataka kutumia, lakini hizi tutachukua kama serikali. Hii ni exhibit yetu tukujia. Hii isitoke.
Haina shida.
Hii isitoke hapa, tumekujia na gari yetu tuibebe as our exhibit. Na hizo fruits pia zisitoke. Sawa sawa. Kwa sababu sisi hatuharibu afya ya mtu na hatutaki kufunga biashara ya mtu, lakini hii ni kukosa utu, hii ni kukosa haki. Watu wengi wamekufa kwa sababu ya kipindupindu. Watu wengi wamekufa sababu ya kupata magonjwa za tumbo kutokana na vyakula tunakula. Na hii ni ugonjwa inatoka hapa. Mtu anakuwa na ugonjwa hata inakosa dawa, hata jina inakosa kwa sababu inatokana na choo na uchafu na kila kitu ambayo kwa choo. Kwa hivyo wacha ikuwe warning kwako.
It's okay.
Kesho nitakuja.
Tumesikia na
Kesho nitakuja.